Mayele ameshindikana. Fiston Mayele ameshindikana, kwani hata ukimkaba vipi kuna namna atatumia tu kukuadhibu. Ndicho alichokifanya jana kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Ihefu. Mayele mwenye mabao 15 katika Ligi Kuu Bara msimu huu, jana alikuwa chini ya ulinzi mkali wa ulinzi wa Ihefu, lakini walimpa mwanya dakika ya 64 akawaadhibu kwa bao pekee lililoipa Yanga ushindi wa bao 1-0. Mchezo huo uliochezwa uwanja wa Mkapa Da ilishuhudiwa dakika 45 za kwanza zikiwa na ushindani mkubwa, ambapo Yanga waliandama lango la Ihefu lililokuwa kwenye mikono salama ya mlinda mlango Fikirini Bakari. Kipa huyo aliokoa michomo dakika ya 12, 17, 23, 31, 36, 40 na 41, huku akionekana kuwa na uwezo mkubwa wa kupiga pasi ndefu zilizokuwa zikiwafikia washambuliaji wa timu yake ambao ni Obrey Chirwa na Adamu Adamu. Kukosa utulivu kwa Tuisila Kisinda wa Yanga kulionekana kumpa masikitiko dakika 45 za mwanzo, kwa kuwa alikosa nafasi tatu za wazi kupiga shuti langoni. Ilikuwa dakika ya 5, 8 na 29 na alipiga kona dakika ya 28. Kwa upande wa Ihefu, dakika 45 za mwanzo mshambuliaji wake walikwama kupiga shuti ambalo lililenga lango, huku Chirwa akionyeshwa kadi ya njano dakika ya 42 baada ya kumchezea faulo Kibwana Shomari. Yanga ambayo imefikisha pointi 53 baada ya ushindi wa jana wakicheza mechi 20. Kabla mchezo huo walimtambulisha kwa mashabiki nyota wao mpya Kennedy Musonda, raia wa Zambia, na kumkabidhi jezi namba 25. Musonda aliingia kipindi cha pili dakika ya 62 kuchukua nafasi ya Faridi Musa. Kwa muda wa dakika 28 alizocheza, striker huyo Mzambia alijaribu kuonyesha uwezo wake. Ihefu walikamilisha dakika 90 bila kupiga shuti lililolenga lango licha ya kuwa na washambuliaji wake wenye uwezo mkubwa ambao waliweza kupata ushindi katika mchezo wa mzunguko wa kwanza kwa kuifunga Yanga mabao 2-1.